Kwa hivyo kama itakuwa mtu ndiyo dunia ndo lengo lake na kimbilio lake na juhudi zake.
Kwa kila nafsi kwa vile ilivyochuma, na hawatodhulumiwa chochote.
Jamani, anakufa huyo, ndo mnaona roho inatoka hiyo, mbona mpaka sasa hivi kaelekea huku? Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kila nafsi itaonja umauti, kila nafsi itakufa, na baada ya kufa mtalipwa matendo yenu siku ya Kiyama, moja baada ya moja. Yule atakayeepushwa na moto wa Jahannam akaambiwa wewe si wa motoni, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, huyo peke yake faqad faza, huyo ndo kwa hakika amefuzu, amefanikiwa. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, wallahi hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe zenye kudanganya tu basi. Ole wake ambaye starehe hizi zenye kudanganya za muda mfupi zitamchukua na kumpelekea yeye kukosa huko kufanikiwa kukubwa ambako watu watafanikiwa. Ole wake atakayeona ladha ya dunia asionje ladha ya akhira, usingizi wake akauona mtamu hapa duniani ukamnyima yeye kuamka usiku kuswali na kufanya kheri mbalimbali, alimradi pirika zake za kidunia zikawa ni bora kwake kuliko kufanya dhikri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Siku nzima inapita hana dhikri katika mdomo wake. Mwanadamu lau kama si swala tano za faradhi, wako baadhi yetu wasingesoma Qur'an. Lau kama si hizi swala za faradhi ndo ndani yake humu kuna hizo Qur'ani zinasomwa. Lau kama si swala hizi watu wasingelimswalia Mtume, wasingelifanya dhikri yote. Basi tu ni kwamba tunakuja tunaswali, ndani yake mna maneno mle mtu huyasema, ndo imetosha. Haiendi hivyo, wala maisha ya Muislamu hayawi hivyo. Katika huko kufuzu kuna alama. Tumesema jana, tukija leo insha Allah tunaanza alamatu husnil khatima, alama za mwisho mzuri. Mtu akifikwa na mauti kwenye alama hizo, sisi tutatafsiri kwamba huu ni mwisho mzuri. Yeye ndo atajua atakutana na nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sisi kidogo nafsi zetu zinaweza zikatulizana, alhamdulillah, amekufa vizuri huyu, lakini siri yake ni baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo kuna baadhi ya alama ni alama mbaya. Mtu akifa na alama hizo, ni Muislamu, akifa na alama hizo tutasema subhanallah, huyu amekufa na alama hii, huyu amekufa vibaya, lakini siri yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Madhal hakutoka katika Uislamu, tutasema siri yake ni Allah. Akiwa si Muislamu, hapo ndiyo tuna ruhusa ya kukata kauli ya mkato kwamba huyu ni motoni milele. Thumma inna shari'a al-hakim, kisha tuelewe ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Allah na mtume wake ambao wao ndio wanaoweka sheria ya Kiislamu, qad ja'ala alamatin bayinatin, Allah na mtume wake wamejalia alama za wazi wazi zinazobainisha, yastadillu biha au yustadallu biha ala husni al-khatima, tutatumia Ushahidi na dalili juu ya uzuri wa mwisho wa mtu kwamba alhamdulillah, baba yetu, mama yetu, nani yetu ameondoka duniani na mwisho mzuri. Katabaha Allahu ta'ala lana bifadlihi wa mannihi, Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia sisi, ametuandikia, ametuhukumia alama hizo kwa fadhila zake na ule uneemeshaji wake, ametuwekea hayo kwa mapenzi yake. Fa ayyuma mri'in mata bi ihdaha kanat bisharatan lahu, basi mtu yoyote atakayekufa na alama hiyo mojawapo itakuwa ni bishara nzuri kwake yeye. Wa ya laha min bisharatin, na ewe ni bishara iliyoje hiyo, lau kama mtu ataipata hiyo. Na kila mwanadamu atafufuliwa juu ya jambo ambalo amekufia nalo. Kwa hivyo yeye akifia jambo hilo na likawa ni zuri, akafufuliwa kwenye jambo fulani, ni kheri kubwa iliyoje hiyo. Na mambo haya yamegawanyika. Kuna baadhi ya mambo tutataja ni matendo, mtu akifa juu ya tendo fulani, na kuna baadhi ya mambo ala si matendo, ni mazingira tu, au siku fulani au wakati fulani. Alula, jambo la kwanza, nutquhu bishahadati inda almauti, kule kutamka kwake shahada wakati wa kufa. Ukiona mtu anakufa akifanikiwa kusema la ilaha illa Allah, neno hili mpe garantia ya mafanikio, sema huyu amefanikiwa, kwa sababu ni Allah pekee ndiye mwenye kuitia taufiki ya yule mtu kuitamka wakati ule, katika pahala pazito mno. Ni wakati mtu anatoka roho, ni pahala pazito mno, huwezi kujua uzito wake mpaka ufike pale pahala. Basi utaelezewa tu kwa mujibu wa Mtume kasema hivi, fulani kasema hivi, lakini hujui mpaka ufike pale pahala pazito. Panaweza pakamrusha mtu akili, panaweza pakamfanya mtu azimie aje juu, azimie aje juu. Pana mambo makubwa pale, kijasho mtu kinamtoka, wakati mwingine mtu anamtoka haja kubwa au ndogo, si mchezo. Mwingine mtoka damu za pua, za masikio na hivi na hivi, yategemea na ile hali mtu inamkuta vipi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Allah atawathibitisha wale walioamini, bilqawli thabit, kuipata kauli thabit iliyonyooka, fil hayati dunya wa fil akhirah, kwanza katika maisha ya dunia, pili huko akhera. Katika maisha ya dunia ni wapi? Allah subhanahu wa ta'ala atamthibitisha mtu kuipata pale wakati wa kutoka roho. Kila mmoja anaitafuta ile kauli pale aipate. Na ndio maana ukaambiwa ukilala jitahidi neno lako la mwisho liwe hilo. Pale unalala usiku pale, neno lako la mwisho jitahidi liwe la ilaha illa Allah. Ikitokea roho ndio imechukuliwa haijarudishwa, iwe angalau hivyo. Lakini watu hawasemi. Wa fil akhirah, lakini pia vile vile akhira. Akhira ni wapi? Akhira kituo cha mwanzo cha wewe na mimi kuelekea akhira ni qabr. Qabr, alqabru awwalu manazili alakhirah, kaburi ndiyo kituo cha kwanza cha akhira. Sasa pale kaburini pale ukizikwa tu, kabla ya lolote, kabla ya lolote, akizikwa tu mtu kisha kufukiwa pale, hata kabla watu hawajaondoka wale walioko juu, wanakuja malaika wawili, wanakuja kumuuliza mtu maswali. Maswali hayo hakuna atakayeweza kuyajibu isipokuwa atakayepewa taufiki na Allah. Hakuna ujanja. Ni mfadhaiko mkubwa, mtu anaona mazingira ya ajabu hajawahi kuyaona chini ya kabri huko. Sasa awe ni mu'min au awe ni kafir, awe ni mwema au ni mwovu, malaika watakuja, na huo ni mtihani mkubwa. Maswali yataulizwa pale. Ndio maana walioko juu Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal, nyinyi mlioko juu muombeeni msamaha huyu ndugu yenu Na mumuombe Allah amthibitishe. Kwa hakika hivi sasa hivi anaulizwa, hivi sasa hivi kabla sisi tujaondoka, anakuja anaulizwa pale, man rabbuka, man nabiyuka, ma kitabuka, au madha taqulu fi rajuli alladhi bu'itha fikum. Maswala matatu mpaka manne. Mola wako ni nani? Dini yako ni dini gani? Ma dinuk, kitabu chako, na kuhusu mtume, mtume wako ni nani? Sasa hivi ukiulizwa hapo sema maswali yenyewe ni hayo tu. Mia fil mia, mia fil mia. Lakini ngoja ifike ule wakati wa mfadhaiko, kuna baadhi ya watu hawatoipata kauli. Mu'min atakapojibu, mu'min mwenyewe yule ambaye aliishi katika imani atajibu yale maswali, lakini akijibu ataulizwa tena kwa mara ya pili kwa sauti kali zaidi, kwa msisimko mkubwa zaidi. Yani anaulizwa mara ya pili, je, hujabahatisha wewe kwenye jawabu la mwanzo? Na hivi ilivyo kibinadamu, ukiulizwa swali ukijibu moja na moja ni ngapi? Sasa moja na moja ni mbili. Aliyekuuliza akikutolea macho akwambia moja na moja ni mbili, utafanyaje wewe? Utaona nimekosea nini? Moja na moja ni mbili. Allahu Akbar. Moja na moja mbili. Unaanza kujishuku. Moja na moja 11. Unasema 11, kumbe moja na moja ni mbili. Yani just anakupima tu. Ndivyo itakavyokuwa katika kabri. Akijibu anaulizwa tena mara ya pili, tena kwa sauti kali kuliko ya mwanzo. Akijibu mara ya pili anaulizwa tena mara ya tatu. Akijibu jawabu lililonyooka sawa sawa, hapo ndio inakuwa amefaulu. Idhan wakati ule pale mtu anahitaji sana kuthibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala aitamke ile kauli. Kwa hivyo ndio maana tunamwombea. Kwa hivyo nutquhu bishahada, mahallu shahid ni mtu kutamka kwake shahada inda almauti, wakati anakufa pale. Wa fihi ahadith madhkura fil asl minha qawluhu sallallahu alayhi wasallam. Kuna hadithi nyingi, miongoni mwa hadithi hizo ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote yule ambaye atakuwa au itakuwa neno lake la mwisho ni la ilaha illa Allah, huyo mtu dakhala aljanna, ataingia peponi. Haimaanishi kwamba ikiwa ni mtu wa kustahiki kuadhibiwa hatoadhibiwa, haimaanishi hivyo. Inawezekana ikawa mtu aliishi katika maovu, maisha yake yote ni mlevi, yote ni mlevi, lakini ashalewa, ashapigwa huko, kapigwa kisasa, au mwizi kaiba huko, apigwa kisasa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa tawfik kutokana labda kuna siku aliwahi kufanya jambo jema, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamlipa pale. Allah Subhanahu wa Ta'ala hasahau wema, inna Allah la yudhi'u ajra almuhsinin, Allah haupotezi ujira wa mtu aliyofanya wema. Kuna mwingine kulipwa kwake ni kupewa ile nafasi ya kutamka ile shahada pale. Iko siku aliwahi kufanya kitu kilimfurahisha Allah. Sasa huyu maisha yake yote ni mwizi, wakati anapigwa pale ndio ukaona msikia anasema la ilaha illa Allah, la ilaha, pumzi za mwisho ndo anapigwa hapo, roho ikatoka pale. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu lazima atakwenda peponi tu, lazima. Lakini ndo iwe kuiba kwake kote kule hatolipwa, kudhulumu kwake kule, kulewa ndo iwe hatolipwa? La, atalipwa. Ikifika siku ya hisabu, ikihesabiwa, akikutikana madhambi yake ni mengi kuliko mema, lazima ende motoni kwanza. Hiyo ni hukumu ya Allah. Ataenda motoni, ataadhibiwa we kwa kiasi cha madhambi yake. Ishaishe adhabu yake, sasa anatolewa, anakwenda peponi, kwa sababu huyu ana guarantee ya kwenda peponi, amekufa na shahada. Kwa hivyo guarantee ya kufa na shahada kwenda peponi haimaanishi kwamba mtu huyu hatoadhibiwa ikiwa anastahili kuadhibiwa. Ile watu walishike vizuri sana, asije mtu akasema mimi nitafanya vya kufanya we, muhimu pale wakati ninalala usiku natamka shahada tu, mkifa imetoka hiyo. Imetoka. Imetoka vipi? Allah subhanahu wa ta'ala hadhulumu. Kwenye wema wa mtu atamlipa, na kwenye uovu mtu anastahili kuadhibiwa atamwadhibu Allah subhanahu Subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hilo ni jambo muhimu sana la kulielewa. Jambo la mwisho la pili, almautu birashhil jabin. Ukimwona mtu amekufa akiwa anatoka kijasho chembamba chembamba kwenye kikomo chake hapa, ikiwa utamshuhudia mtu wakati wa kutoka roho anatoka kijasho, kuna kijasho kidogo kidogo hivi kinamtoka, jua hiyo ni bishara njema vile vile. Lihadith Buraida ibn al-Khusayb radhiyallahu anhu annahu kana bi Khurasan. Buraida alikuwa katika mji unaitwa Khurasan. Faada akhan lahu wa huwa marid, akamtembelea. Ada ni kwenda kumkagua mgonjwa. Akhan lahu, kaka yake, wa huwa maridhun, alikuwa anaumwa, akaenda kumkagua. Fawajadahu bilmaut, matokezeo akamkuta yupo katika hali ya kufa, anatoka roho. Wa idha huwa biaraqi jabinihi, ghafla au tahamaki, akamuona araqi jabinihi, anatoka majasho mepesi mepesi kwenye kipaji chake cha uso. Faqala Allahu akbar, akifika pale akasema Allahu akbar, Allahu akbar, yani kama kauli ya furaha hivi, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mautul mu'mini bi'araqil jabini, kifo cha mu'min mara nyingi kinakuwa ni kwa kutoka kijasho chepesi chepesi. Na hivyo ndivyo alivyokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa wakati wa sakarati al-maut kijasho kinamtoka hivi chembamba hivi, basi wayamsahu wajhahu sharif, anachukua kitambaa anapangusa hivi, kitambaa labda kinatiwa kwenye maji hivi kidogo, maji ya ubaridi ubaridi hivi, anapanguswa. Hali ilikuwa nzito, akizimia, akija juu anasema subhanallah, inna lilmauti la sakarat. Oh, haya mauti yana kipigo si cha kitoto yani. Anakaa kidogo anazimia tena. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena wewe utajijua mwenyewe na mzigo wako ulionao. Huyo ni mtume huyo, kashasamehewa madhambi, hana dhambi hata moja. Sakaratul mauti ni mkamata kisawasawa wakati wa kufa pale. Mimi na wewe tumejaa madhambi, tumejaa maovu, ibada hatuna, itakuwa katika hali gani? Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie wepesi. Kwa hivyo, na hiyo sio kwamba tena ndo mtu uogope ujitie ogope. Kufa mtu yoyote atakufa. Cha kujali si wakati wa kufa utateseka vipi, cha kujali baada ya kufa unakutana na nini. Kufa lazima ufe. Kuna wengine watakufa kwa kusagwa sagwa na magari, wengine watakufa vitandani, mwingine atakufa kwa sababu kala tu kashiba kavimbiwa, pumzi zimempanda kafa. Kila mmoja na kifo chake. Lakini hilo silo kimbilio la mu'min, kujiweka katika safe side, nisife kwenye kifo hichi, nife hapa, labda nife kitandani. Utakufa tu. Muhimu ukishakufa maisha yanayoanza pale, hili ndio la kukimbilia. Kwa hivyo hizo ni hali mbili tumesoma leo. Hali ya kwanza, mtu akifa akipata shahada, jua hii ni ishara ya kwamba huyu ni mtu mwema. Kadhalika ukimshuhudia mtu anakufa anatoka kijasho kidogo kidogo kwenye kipaji chake cha uso hapa, jua vile vile kwamba hiyo ni ishara ya huyu ni mtu mwema. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mautul mu'mini bi'araqil jabin, mu'min utamwona anakufa anatokwa na kijasho kidogo katika kipaji chake cha uso. Kuna hikma gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni anayejua katika hilo. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.